Movie yetu leo inaitwa One Last Bite. Mimi ni Lucy, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu jamaa yetu hapa alikuwa anapigiwa simu na huyu mwanamke ambaye anaitwa Courage. Sasa mshikaji alikuwa amelala, anakuta simu yake inaita, anapokea hapa. Anasema, "Vipi baby, inakuwaje?" Basi huyu mwanamke ambaye anaitwa Courage anamwambia kwamba unajua leo ni siku yetu ya harusi. Sasa kwa nini mpaka sasa hivi umelala? Jamaa anasema, "Amna, ndo nilikuwa naamka. Si unajua mimi kujiandaa ni haraka tu. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa." Umeona? Courage anamwambia kwamba hii ni siku yangu muhimu sana, naomba usichelewe hata dakika moja. Nakuomba sana. Mimi tayari namaliziwa tu kufanyiwa makeup hapa. Jamaa akasema usijali, kila kitu kiko sawa. Umeona? Sasa wakati amemaliza kuongea na simu, anashika kichwa, alikuwa amechoka kinoma. Anashangaa kama anajipaka damu. Anaangalia kwenye mikono yake kuna damu imetapakaa. Akajiuliza hii imetokea wapi? Anaangalia upande wa pili, anamkuta kuna mwanamke ambaye alikuwa amelala naye hapo. Sasa anashangaa hii damu imetokea wapi? Anamfunua, anakuta huyu mwanamke ana jeraha la kuchomwa na kisu. Jamaa akashtuka. Inakuwaje hii tena? Ametokea wapi huyu mwanamke? Umeona? Sasa kumbukumbu zake ni kwamba huyu mwanamke alikuwepo kwenye hii nyumba lakini hakuwa amefariki, alikuwa mzima. Yaani namaanisha alikuwa amelala naye. Anashangaa kumuona amechomwa na kisu, alafu haelewi ni nani amemchoma na kisu. Jamaa akawa amepata wengi kinoma kwa sababu haelewi hili tukio limetokea vipi. Umeona? Moja kwa moja akawa amepata mshtuko na kaenda chooni akatapika sana, kwa sababu unajua hii ni pressure kubwa sana ambayo lazima ikuingie kama hauelewi tukio limetokea vipi. Basi ametoka kule, alikuwa bado na wengi, na kwaje huyu mwanamke hii hatua imefikiaje? Yani amechomwa kisu na nani? Alikuwa haelewi chochote, unaambiwa. Sasa ghafla anasikia hodi inapigwa, anajiuliza huyu ni nani? Ameenda kufungua, alikuwa ni rafiki yake huyu anaitwa Stan. Stan anamwambia, "Wewe mpaka sasa hivi hujajiandaa, unategemea nini wewe? Mimi nilijua nategemea nakuja kukuchukua tunaondoka." Jamaa alikuwa na wengi kinoma, anasema, "Vipi, mbona sikuelewi, mbona unahema sana?" Jamaa anasema, "Huwezi kuamini Stan, kuna kitu kibaya kimetokea." "Kitu gani? Vipi? Umekunywa sana, bado una hangover?" Anasema hapana. "Umelala vibaya?" "Hapana." "Vipi?" Akasema kuna tukio ambalo unatakiwa ulione mwenyewe. Akampandisha juu chumbani. Akasema huyu mwanamke anafanya nini mpaka sasa hivi hapa? Akasema amki. Vipi? Anafunua anakuta huyu mwanamke anatoka damu. Yaani alikuwa amechomwa na kisu. Stan mwenyewe akaogopa, mama yangu. Kitu gani hiki hapa mwanangu, umefanya nini? Akasema mimi sielewi, nimeamka nimekuta huyu mwanamke amelala. Sielewi hata nani amemchoma kisu. Sielewi, tulikuwa vizuri tu siku ya jana. Akasema I say sikuelewi, sikuelewi. Umeona? Sasa huyu jamaa, I mean, alikuwa anaitwa William. By the way, I'm sorry nimechanganya majina. Huyu jamaa yetu anaitwa Williams ambaye ni rafiki yake, na huyu jamaa yetu anaitwa Stan. So akasema, "Stan, umefanya kitu gani hapa? Eh?" Akasema mimi sielewi Williams, nimepigiwa simu na Courage, nageuka upande wa pili nakutana na huyu mwanamke hapa. Umeona? Basi ikabidi Williams amwambie kwamba inabidi ukumbuke ni kitu gani ambacho umekifanya. Simu ikawa inaita. Williams akasema ya, pokea hiyo simu kwa sababu hiyo simu itakuwa ina maana sana. Usipopokea hiyo simu kama ni ya Courage, basi ujue kabisa atakuja hapa, atakuwa na wasiwasi kwa nini hujapokea simu yake. Kwa hiyo pokea simu haraka sana. Basi ikabidi jamaa yetu Stan aweze kupokea simu ya Courage. Courage anamwambia, "Vipi? Tayari?" Jamaa anasema ah. Sasa hivi anaongea na uoga na kitete kinoma. "Ndo namalizia. Vipi, kwani wewe uko tayari?" Akasema, "Babe, unafahamu kabisa. Hii ni siku muhimu. Mimi sitaki uchelewe hata dakika moja." Akasema usijali, namalizia sasa hivi alafu nakupigia simu. Nitakuwa tayari. Umenielewa? Nitakuwa tayari, usijali. Akawa amekata simu. Basi anatokea rafiki yake na Courage huyu anaitwa Rose, akamwambia kwamba vipi? Akasema umependeza sana msi, anaangalia ulivyokuwa umependeza. Akasema hivi unaweza ukaamini kwamba Stan hajajiandaa? Akasema usimwaze kuhusiana na Stan bwana. Stan unafahamu ni mwanaume, yeye anaoga na vaa suti yake, mambo yameisha, ana makeup ana nini. Kwa hiyo usimwaze kabisa. Umeona? Basi Courage akasema sawa. Huku upande wa pili sasa huyu jamaa yetu Williams anamwambia kwamba kama ukumbuki chochote inabidi sasa hivi ujue kabisa kwenye masaa mawili yanayokuja unatakiwa uwe mume wa mtu, na hichi ni kipindi ambacho kinatakiwa kipite. Sasa unatakiwa ufanye kitu gani sasa hivi? Kama unaona hii kitu huwezi kuisolve, hakikisha unaenda kutupa huu mwili. Yani huu mwili tunautoa hapa. Akasema tunautoaje sasa? Tunautoa vipi? Akasema una uhakika huyu mwanamke hujui nani amemchoma kisu na wewe hujamchoma kisu? Akasema sasa ningekuwa nimemchoma kisu si mimi mwenyewe ningesema eh? Mimi sijamchoma huyu mwanamke kisu na sielewi hata hichi kitu imekuwaje. Williams akazidi kuchanganyikiwa kwa sababu rafiki yake alikuwa haeleweki anaongea kitu gani. Akamwambia kitu kimoja tu, inabidi huu mwili tuweze kuutupa, yani tuupoteze ushahidi. Umeona? Basi akamwambia jiandae tuweze kupoteza huu mwili. Ikabidi jamaa yetu Stan aende kwa mlinzi wake huyu anaitwa Dele. Akamwambia Dele, nenda kaniletee wipers. Dele akasema bosi, wipers za nini? Wipers za wanawake sasa. Wewe unatumia zini? Akasema nataka ule. Kwa hiyo wewe ni kichaa, unaniamulia kitu cha kununua.
Nataka uniletee wiper sasa hivi. Akasema sawa bosi. Ah, itakuwa ni kwa sababu ya mke wako kujifuta makeup, si ndio? Ah, basi sawa. Akaambia hivi una akili vizuri? Akasema sawa bosi, nikachukue ngapi? Jamaa akasema niletee supermarket nzima hapa, maana wewe ueleweki. Niletee mjinga, ondoka sasa hivi. Dele akawa ameondoka. Kumbe ilikuwa ni mbinu tu ya kumtoa huyu mlinzi ili aweze kutoa huo mwili. Basi unaambia kweli huo mwili wakauweka kwenye gari hapo na moja kwa moja akawa ameondoka. Sasa bahati mbaya kwenye huu mtaa kuna checkpoint. Umeona eh? Kuna askari waga wanasimama sehemu kwa ajili ya kukagua magari yanayopita hapa. Basi wamesimamishwa hapo. Jamaa wetu akashuka. Ah, officers vipi? Eh? Vipi, poleni kazi bwana. Akasema samahani, tunataka tukague kidogo gari yako. Akasema ah, officer bwana, sasa mkague gari yangu mimi ya nini? Ah, mimi sio kama wale Yahoo boys kwamba eti mkiona gari zuri mnadhani ni watu ambao ni wezi labda nini. Hamna bwana. Si afu tuna Williams akasema tunawahi kwenye harusi ya mshikaji wetu, inabidi tukamnunulie suti sasa hivi. Kwa hiyo naomba mturuhusu. Akasema haina shida, fungueni bonnet ya gari tuangalie, haichukui hata dakika 2, ni ulinzi tu, tunafanya kazi yetu. Ah, ikabidi sasa hawa washikaji endelee kupiga ngenga hapo kwamba sasa sisi tutakuwa na matatizo gani, mo tuangalie ni ofisi. Turuhusuni tupite bwana. Akasema mkuu, fungua bonnet ya gari tuangalie. Mbona ni kitu cha dakika 1 tu, kwani si hatujazuia chochote? Umeona, tunafanya kazi yetu tu. Basi ikabidi hapa Williams ajiongeze, unaambia akamshushia ngumi moja officer, na Stan pia akamshushia ngumi officer, wakaanguka chini, wakawasha gari wakatembea, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa huu ni msala. Basi moja kwa moja wamefika kwenye hili eneo la kama mto fulani hivi, basi wakatoa mwili kwenye gari pale na moja kwa moja wakaenda kuutupa hapa, kwa sababu walikuwa hawana njia sehemu nyingine ya kuweza kupeleka kwa muda huo hapo mchana, umeona? Basi unaambia huku upande wa pili tunamuona Courage yeye anajiandaa anamalizia hapo. Basi Rose ameingia akasema, wow, angalia ulivyopendeza aisee, umependeza sana. Yaani umependeza sana. Hebu ngoja nikupige picha. Akasema lakini na wasiwasi na Stan, mbona apokee simu? Amempigia simu hapo Stan, alikuwa apokee simu. Akasema basi twende moja kwa moja kwenye venue, labda atakuwa tayari ameshafika kwenye venue. Basi wakawa wameondoka zao. Huku upande wa pili Stan anaingia nyumbani. Ah, mlinzi wake anashangaa, bosi, mbona ulinituma alafu wewe mwenyewe umetoka? Kwani ulienda wapi? Akasema kwamba wewe anakuhusu nini? Eh? Tulia, ni vitu nilivyokuagiza viko wapi? Akasema hamna, nimeenda kule ninashangaa narudi nyumbani sikukuti. Williams akasema wewe jifunze kukaa kimya siku nyingine bwana, acha maneno mengi. Basi wakawa wameingia ndani, wamejiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye harusi. Jamaa yetu Williams anamwambia kwamba sasa sikiliza, fanya kama hakuna kilichotokea. Akasema baada ya kufanya hili tukio, akasema ndio, maisha mengine yanatakiwa endelee, tusha solve hichi kitu, inabidi ufanye kama hakijatokea chochote, sawa? Akasema sawa. Ghafla wanasikia hodi. Baada ya kufungua mlango wanakuta ni huyu mwanamke hapa anaitwa Vera. Basi amefika hapa anasema kwamba nimekuja kumangalia sister yangu. Akasema sister yako? Sister yako anafanya nini? Anakaa hapa sister yako? Akasema hapana, sister yangu aliniambia yuko hapa, anaitwa Ella na alinitumia location siku ya jana kwamba yupo kwenye hii nyumba. Kwa hiyo nimekuja kumpitia kwa sababu tuna safari. He? Ikabidi Stan aweze kushtuka kwamba ehe, kumbe Ella alimtumia mtu location kabla ya kufa. Yaani haya mambo yanazidi kumchanganya. Huku upande wa pili Courage anapiga simu kwa Stan. Stan apokei simu. Akasema imagine tumekaa venue lisaa lizima hayupo. Inabidi tumfuate nyumbani kwake ese. Haiwezekani. Stan anafanya kitu gani? Hii ni siku muhimu sana kwangu na sitaki iweze kuharibiwa. Basi Rose anasema kwamba usijali, basi tutaenda kwa ustaarabu tu. Akamwambia dereva kwamba washe gari waende. Basi huku upande wa pili jamaa yetu Stan anamwambia kwamba wewe mwanamke una akili vizuri. Tumeshakwambia hapa huyu mwanamke hayupo na hakuwepo hapa ndani. Kwa nini unalazimisha kwamba alikuwepo hapa? Akasema ase, mimi nina ushahidi wote, amenitumia location na aliniambia kwamba yupo kwenye hii nyumba. Sasa mnaniambiaje dadangu hayupo hapa? He, ikabidi sasa Stan akae kimya kwa sababu alikuwa amezidiwa maneno. Williams yuko akasema sikiliza msichana, ujue haya mambo yote yanaweza kaongeleka kwa maneno tu. Na sasa hivi labda huyu mwanamke kweli alikuwa hapa, tulikuwa tumelewa na alikuwa ameondoka mwenyewe asubuhi. So unaweza ukamtafuta labda mitaani huko ama ujaribu kumpigia simu kwa ujue tu hapa yupo, umeona? Basi Ella katika kuendelea kubishana na washikaji akakuta kuna pochi ya dada yake Ella. Akasema angalieni, hii ni pochi ya dada yangu. Haya, mnasema dada yangu hayupo, hii pochi yake inafanya nini? Hawezi kuondoka bila pochi yake. Basi ikazidi kuleta ushahidi kwamba huyu dada yake alikuwepo kwenye nyumba. Huku upande wa pili Courage anamwambia dereva, tembesha kwa nguvu bwana. Rose anasema usio na haraka hivyo bwana, hatuna haraka hiyo. Akasema hapana, wewe ndio una haraka hiyo. Mimi nataka niwahi. Umeona? Basi huku upande wa pili ikabidi Williams naye abadilishe sauti. Hivi unajua wewe mwanamke, eh? Sisi tulikuwa tunaongea na wewe kirahisi tu kwa kuelewana, lakini inaonekana kama wewe ni mbishi. Akasema sio mbishi, dada yangu alikuwa hapa na location amenitumia, alafu naona begi lake mnaniambia hayupo. Mimi nielewe vipi? Inabidi niwapigie simu polisi kwa sababu nyie mnajua dada yangu alipo. Basi kabla ya kupiga simu polisi, unaambiwa unasikia hodi. Wameenda kufungua, ni polisi wenyewe. Wakamnyoshea bunduki Williams pamoja na Stan kwamba Stan, uko chini ya ulinzi kwa sababu una kesi ya kuweza kutupa mwili wa binti ambaye inasadikika ulimuua wewe. Kwa hiyo mmeonekana na mmeripotiwa, muone.
Basi upande wa pili ikabidi Williams aweze kumnyoshea mkono Stan kwamba yule pale ndo muhusika. Basi unaambiwa polisi akamwambia Stan kwamba uko chini ya ulinzi na chochote ambacho tutakiongea kitatumika kwenye mahakama. Basi huku huyu Vera anasema kwa hiyo dada yangu ameuliwa. Akasema hatujajua kama ni dada yako, lakini tumemuona mwanamke mmoja ambaye alienda kutupwa na hao watu wawili. Kwa hiyo kama ni dada yako utaenda kumgundua kwenye kituo cha polisi. Sasa hivi Stan tuondoke. Umeona? Basi moja kwa moja unaambiwa Stan akawa amemshika hapo polisi na Courage anafika huko. Baby, mbona polisi na ni siku ya ndoa yetu? Huyu Vera akasema kwamba huyu mume wako mtarajiwa alilala na dada yangu na baadaye amemuua na amemtupa. Sasa nashangaa anaendaje kuolewa na mtu kama wewe, kwa sababu huyu jamaa ana roho mbaya sana. Umeona? Basi huku upande wa pili Stan amechanganyikiwa, anaangalia kule na huku, akabahatisha kuona bastola kwenye kiuno cha askari mmoja, kamchukua Williams, kamnyoshea bunduki, akamwambia kwamba sikilizeni, mkifanya chochote na mshuti huyu jamaa hapa, kaeni nyuma na msifanye chochote kile, umeelewa? Na msisogee, mkisogea na mshuti huyu jamaa. Huku Stan anasema kwamba Williams anasema oh, Stan usifanye hicho kitu bwana, umeona? Polisi wakasema kwamba usijaribu kufanya hicho kitu, akasema nisijaribu basi msinisogelee kabisa. Polisi ikabidi wapewe amri ya kukaa nyuma, umeona? Na hawa jamaa walivyopata kuona geti, unaambiwa walikimbia kinoma, wakaenda kwenye gari wakasepa zao, umeona? Basi huku upande wa pili huyu Vera anamwambia huyu mwanamke kwamba yani mume wako mtarajia umeniulia dada yangu. I say hii ndoa haiwezekani kufanyika. Yani haiwezekani. Na hakikisha huyu jamaa anaenda jela. Umeona? Haiwezekani, lazima dada yangu apate haki. Umeona? Basi unaambiwa Courage akawa ameumia sana na Rose anamwambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Huku upande wa pili tunamuona Stan na Williams wameingia kwenye nyumba ya Williams hapa na wamechoka kinoma. Nahisi hapa watu waweza kutuona, umeona? Basi Stan akanamwambia Williams kwamba say, hii kitu wamejuaje kama tumeweza kutupa ule mwili hata dakika 30 hazijapita. Huku Williams anasema kwamba umefly sasa. Nilikuwa nakwambia kuhusiana na huyu mwanamke, kaa mbali na huyu mwanamke ule usiku, lakini hukunielewa wewe. Angalia sasa ulichoniingiza na mimi kwenye matatizo. Umefly sasa. Akasema kwamba mimi sitaki sasa hivi unilaumu wewe. Akasema mimi nilikwambia lazima nikwambie kweli, nilikwambia uachane na yule mwanamke, ulijifanya unataka kupata raha mwisho wakati unaenda kuoa. Kwa nini? Kwa nini Stan? Angalia sasa. Angalia sasa tulipoingia. Tutaishi kama hivi mpaka lini, umeona? Basi wakazidi kulalamikiana hapo. Ghafla wanasikia hodi. Umeona? Tunarejeshwa huku upande wa pili, polisi anamuuliza Vera kuhusiana na dada yake, na Vera anasema kwamba aondoke kwenye kituo hiki mpaka ahakikishe kwamba Williams na Stan wanaweza kukamatwa na wanaweza kuwajibishwa kwa kitu ambacho wamekifanya. Umeona? Sasa huku upande wa pili hii hodi ikazidi kuwachanganya watu wawili, wanaangalia ni polisi. Ikabidi waweze kutafuta namna nyingine ya kuweza kuondoka kwenye hii nyumba. Wakawa wamezunguka kwenye mlango wa pili, wamepanda juu ya tenki na wakaruka ukuta kwa ajili ya kuondoka. Polisi wakawakosa wa jamaa. Basi unaambiwa Williams akamleta Stan kwenye hichi kijumba chingine ambacho alikipanga, I think labda ni kwa ajili ya mambo yake personal. Basi akaulizwa, wewe hii ni sehemu gani? Mbona inanuka hivi? Akasema inanuka kushinda haya mambo ambayo tunayapitia. Inanuka kushinda wewe ambaye umefanya mambo ya kigaidi, mambo machafu. Unasema hii sehemu inanuka. Hii sehemu inaweza kukupa wewe usalama na ukawa mbali na hao polisi ambao wanakutafuta. Umeona? Basi ikabidi Stan amuulize rafiki yake kwamba hivi unajua kwamba mimi nikienda jela kama nitakamatwa na wewe utakamatwa pia. Kwa nini upo kwenye huu msala na mimi? Angali ya kuwa ulikuwa unaweza kabisa kuweza kuondoka. Umeona? Basi unaambiwa akamwambia mkaa hapa. Umeona? Basi Stan amekaa. Williams akaanza kumwambia kwamba unajua wewe ni rafiki yangu. Na urafiki sio tu maneno. Urafiki ni kusaidiana kwenye shida na raha. Ndio maana hata kwenye kutupa ule mwili nilikuwepo na wewe na siwezi kutenga kwa sababu umepata matatizo au umeingia kwenye matatizo. Kwa hiyo ni kweli kwamba mimi nitakuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho. Unaelewa? Wewe ni rafiki yangu. Umeona? Basi akawa anamtia moyo rafiki yake Stan kwamba atakuwepo na yeye kwenye yote haya ambayo anayapitia. Huku upande wa pili unaambiwa Courage amekata tamaa. Rose anamwambia kwamba kwa hiyo umekata tamaa kiasi hicho hapo? Mimi nitegemea utamtafuta. Akasema nimtafute, nimtafute. Huyo mtu wa kumtafuta yuko wapi? Hapa yenyewe hayupo. Namtafutia wapi? Namsaidiaje yani? Mimi sina njia nyingine ya kumsaidia. Kama kweli amefanya hicho kitu basi awajibishwe. Akaondoka zake. Huyu Courage bwana ni mwanasheria kama ulikuwa ufahamu. Umeona? So rafiki yake alikuwa anahisi labda anaweza kumsaidia Stan kuweza kuondoka kwenye hii issue. Umeona? Basi sasa huku upande wa pili jamaa yetu Williams anasema kwamba ana njaa sana, anatakiwa aende kutafuta chakula. Akamwambia tuondoke. Stan akasema mimi naondokaje wakati unajua kabisa mimi nikitoka tu sura yangu ipo kila sehemu, ameshaitoa kwenye news. Basi jamaa yetu akamwambia basi usijali, mimi naondoka zangu naenda kutafuta chakula na nitakuletea pia chochote. Umeona? Sasa usifungue mlango mpaka usikie na gonga mara tatu, yani na knock mara tatu. Basi jamaa yetu Stan akasema sawa, hamna shida. Akaondoka. Muda kidogo umepita, anakuta kweli kuna mtu anagonga mara tatu. Akasema wow, itakuwa ni Williams tu. Ameenda kufungua, anashangaa amenyoshewa bastola, ni polisi bwana. Sasa nani amechoma? Ni Williams au ni mtu mwingine ambaye anawafuatilia? Jamaa yetu akawa amegundua hicho kitu na akafungwa moja kwa moja, akawa ametupwa selo.
Huko polisi anamuuliza kwamba tuambie ukweli kuhusiana na kitu ambacho kimetokea. Jamaa anasema nilichokuambia ndo kila kitu. Yule mwanamke mimi sijamuua, nimeamka na shangaa mwili upo kwenye kitanda changu na nilikuwa naye tu salama. Akasema hivyo wewe, hivi unajisikia? Umeniambia hicho kitu mara karibia 5. Unaona unaongopa kila wakati. Hujui kwamba hichi kitu kinaweza kufanya wewe uende ndani kwa kuongea uongo. Ongea tu ukweli, tujue mahakama tunafanya kitu gani. Jamaa akasema mimi siwezi kuongea chochote ambacho nakijua zaidi ya hicho hapo. Umeona? Polisi akasema basi sawa, na ujeuri wako tutakuona baada ya kesho utakuwa wapi. Umeona? Huku upande wa pili unakuja kumuona Williams amemfuata Courage na rafiki yake Rose, anamwambia kwamba msaidie kidogo Stan kwenye hichi kitu ambacho kimetokea. Stan hajafanya kile kitu na najua amekucheat, na ile siku kabla ya harusi yenu alikuwa amelala na mwanamke mwingine ambaye labda utakuwa na hasira naye, lakini naomba uweze kugundua kwamba Stan baada ya mabaya yale pale kuna mengi ambayo mmeyafanya nyinyi wawili, na msaidie kupitia yale mazuri ambayo mmeyafanya. Kweli Courage akaanza kukumbuka kipindi ambacho yuko na Stan, umeona, na walikuwa wanafurahi pamoja, kama hapo wanacheza game, wametoka out, wanapika kwa pamoja. Na hii siku ambayo alikaa hapo anaangalia movie, jamaa yetu akamwambia kitu hivi, kwa nini sisi tusioane? Courage akasema tunaoana kirahisi hivyo kwa sababu umeangalia movie watu wanaoana kweli? Jamaa akasema no, kwa sababu sikiliza, mimi na wewe tuna mafanikio tayari, tuna kila kitu ambacho tulikuwa tunakitaka kukifanya, lakini pia tunapendana. Alafu pia mimi naona sio muda sahihi wa kuweza kuendelea kufanya mambo ya uchumba, inabidi tuwe pamoja. Akasema sikiliza Stan, mimi naogopa kitu kimoja. Sasa hivi watu wanaachana sana wakioana. Sasa naogopa labda hii inaweza katokea pia kwetu, mapenzi yakaisha. Jamaa akasema no, uishasema watu, sisi ni sisi. Kwa hiyo mimi naomba tuweze kuoana. Umeona? Akasema sasa usiniambie kiuni hivyo, inabidi utafute njia sahihi ya kuweza kumwambia mpenzi wako jinsi ya kumuoa. Sio unaniambia tu kiuni hivyo. Basi akawa anazidi kukumbuka kumbukumbu ambazo jamaa yetu Stan na yeye walikuwa wanazipitia na mpaka walipofikia hatua kuweza kufikia hatua ya kwenda kuoana. Umeona? Basi unaambiwa Williams anamwambia Courage kwamba naomba umsaidie kwa sababu yeye ni mwanasheria mzuri. Basi Courage akasema naomba nikapumzike, hakumjibu chochote kama ondoka zake. Williams akazidi kumshawishi na Rose pia amshawishi rafiki yake aweze kumsaidia Stan. Basi Rose akasema sawa, ndaongea naye. Huku upande wa pili kweli tunaona siku ya leo Courage amebadilisha mawazo yake na anataka kumsaidia Stan. Amekuja kituoni hapa. Stan anajiuliza, unafanya nini hapa? Umenisamee? Umekuja hapa kwa ajili yangu? Courage akasema sikiliza, mimi naitwa Courage, na nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia kama mwanasheria. Kwa hiyo naomba uweze kutoa mambo yote ambayo mimi na wewe tunajuana kama mpenzi. Umeelewa? Au mtu aliyekuwa mpenzi na mimi. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kusaidia kama mwanasheria. Jamaa akazidi kuuliza, kwa nini unafanya hivi? Bado unanipenda, si ndio? Courage akasema naomba niendelee kusaidia kama mwanasheria, la sivyo ndaondoka kabisa. Naomba unipe ushirikiano wako. Akatoa simu kwa ajili ya kurekodi story nzima ilikuwa vipi. Jamaa akaanza kueleza kwamba kuna siku, ile siku kabla ya kwenda I mean, siku kabla ya ndoa yao, jamaa alikuwa ameenda club mara ya mwisho, kwamba alikuwa anataka ku have fun kwa mara ya mwisho, kutafuta wanawake na kuwa nao fun kwa mara ya mwisho kabla ya kuingia kwenye ndoa. Basi alimpata huyu mwanamke ambaye anaitwa Ella. Basi moja kwa moja akaondoka naye mpaka nyumbani. Alipofika nyumbani hapa, Ella alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye amechangamka kidogo. Kwa moja kwa moja walilala wakafanya yao, na bahati mbaya alivyoamka asubuhi, alivyopigiwa simu na Courage, alikuta yule mwanamke amefariki. So kitu alichokifanya, aliungana na Williams kwenda kuutupa mwili kwenye maji, lakini pia alivyorejea nyumbani wali kuja kukamatwa na polisi. Lakini pia alivyoenda kujificha kwenye spot ya kwanza nyumbani kwa Williams waliweza kukamatwa, lakini pia spot ya pili waliweza kukamatwa. Akaanza kumuuliza imekuwaje, mbona umekamatwa kwa muda mfupi sana, kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anajua ulikuwa unapoelekea? Kwa sababu nyumba ya Stan, ya Williams ulipoenda hakuna mtu ambaye alikuwa anajua ulikuwa umeenda pale. Basi okay, tuassume kwamba polisi walikuwa wanajua Williams anapokaa au waliulizia. Vipi kuhusiana na hiyo spot ya pili ambayo Williams alikupeleka? Akasema sijui, na Williams aliniambia nikisikia mtu anagonga mara tatu ndo nifungue, na nilisikia hivyo, nilivyofungua nikakuta polisi. Hii ikazidi kumfanya Courage aamini kwamba kuna mtu ambaye yupo behind hichi kitu. Hawakuweza kumshuku Williams kwa sababu alikuwa ni rafiki yake ambaye aliamua kujiingiza mpaka kwenye hayo matatizo mwenyewe. Kwa hiyo alikuwa hayupo kama suspect. Umeona? Basi huku nyumbani Rose anamuuliza kwamba vipi, akasema kuna mtu ambaye anamzunguka Stan. Stan hawezi kufanya kile kitu. Imagine Stan alikuwa na uwezo wa kuweza kum ua yule mwanamke kwenye gari yake ama huko kwenye hoteli. Kwa nini ampeleke nyumbani kwake na amuue? Na alikuwa na uwezo wa kumtupa labda usiku. Kwa nini iwe asubuhi, umeona, au mchana? So kuna mtu ambaye anamzunguka Stan. Akasema vipi, unamshuku Williams? Akasema no, Williams ni rafiki ambaye ni royal sana kwa Stan. Siwezi nikasema ni Williams, lakini kama sio Williams ni nani mwingine ambaye anajua? Inabidi tufahamu ni nani mwingine ambaye yupo pembeni ukiacha Williams. Basi ikabidi Courage aende kwa Williams, na Williams amekuja kumuona Courage hapa. Ah, Courage, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Karibu kae. Amekaa hapo.
Akamwambia kwamba nimeamua kusimamia kesi ya Stan na nipo hapo kwa ajili ya kukuuliza maswali kadhaa, kitu ambacho najua. Akasema kwamba nilichowaeleza polisi ndio kile kitu ambacho najua. Akasema lakini sawa, vipi lakini unaendelea vizuri? Jamaa akasema no, nilikuwa sipo vizuri lakini baada ya kuona nimejisikia vizuri. Courage akasema unamaanisha nini? Akasema amna. Ulikuwa unasema? Akasema okay, nataka unipe story ambayo unaijua kuhusiana na ile siku ambayo mlikuwa mmefanya ile tukio. Basi akaanza kumueleza kila kitu. Ikabidi jamaa yetu aeleze kile ambacho anakijua na akasema ulichoniambia ndio kitu ambacho aliniambia Stan, kwa hiyo nahisi ni yale yale tu. Lakini najiuliza kwa nini polisi walikuwa wanawapata ndani ya muda mchache sana sehemu ambayo mnaweza kujificha. Nahisi kama kuna mtu ambaye anajua hichi kitu na anawachomesha kwa polisi. Akasema nani sasa? Unahisi kuna mtu ambaye yupo behind? Akasema ndio. Wewe kuna mtu ambaye uliwasiliana naye kuhusiana na hili tukio ile siku ya tukio? Jamaa akasema hapana. Basi akasema basi poa, nashukuru na kwaheri. Akaondoka zake. Basi huku polisi wanasema kwamba huyu jamaa bwana ndo muhusika, inabidi tumfikishe sehemu husika na aweze kupewa hukumu yake. Courage akasema no, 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 naomba mpatie nafasi zaidi ya kuweza kufanya uchunguzi na nafungua faili lingine la kuweza kufanya uchunguzi. Naomba niongee na yule dada wa marehemu. Basi kweli unaambiwa Vera akawa ameitwa hapa. Vera akasema yaani wewe bado unamtetea mwanaume wako kwa sababu unataka kufunga naye ndoa, si ndio? Kwa hiyo unataka haki ya dadangu ipotee aliyeuawa kwa sababu ya ujinga wa mwanaume mmoja. Huyu mwanaume unataka kuolewa naye vipi? Muuaji eh? Akasema sikiliza nikwambie kitu. Nipo hapo kama mwanasheria, sipo hapo kama mwanamke wake. Akasema utaniambia nini? Ni wale wale tu, lazima unataka kumtetea mwanaume wako. Akasema no. Hivi unadhani kwamba mimi nikifahamu huyu mwanaume amefanya hilo tukio mimi nitambeba? Hapana. Ataenda ndani, ataenda kutumikia kitu ambacho alikuwa amekitafuta. Kwa hiyo naomba uweze kunipa ushirikiano wako. Basi unaambia kweli huyu mwanamke akakaa akaanza kumwambia story nzima ilikuwa vipi. Akasema kwamba mimi na dada yangu tulipanga kusafiri na dada yangu ni mtu wa party, mimi sio mtu wa party. So kabla ya safari siku ya kesho aliniambia kwamba usiku ule anataka kwenda kwa have fun na alisema anataka kwenda na mimi, mimi nikakataa, nikasema siwezi kwenda hiyo sehemu. Basi akawa ameenda zake club na alipofika club akaniambia kwamba amekutana na wanaume ambao walikuwa ni wazuri sana kwake, walikuwa wanamtreat vizuri. So akasema kwamba anaondoka na mmoja. Nikamwambia kwamba kesho tuna safari, kwa nini unataka kuondoka? Akasema usijali, nitakuwa sawa na nitawahi. So aliondoka mpaka kwenye hiyo nyumba ya wanaume ambao walikuwa wafahamu. Basi alipofika alinipigia video call na akaniambia kwamba yuko salama na akanitumia pia location. Umeona? Lakini pia aliniambia kitu kimoja kwamba mimi nichukue kila kitu, mabegi, na asubuhi tutakutana airport kwa sababu hataweza kurudi nyumbani. So mimi nikaamua kufanya hivyo, lakini asubuhi nampiga simu alikuwa hapokei. So kwa sababu nilikuwa nagundua sehemu ambayo atakuwepo, ikabidi niweze kufunga safari mpaka kule alipokuwepo, amenitumia location. Basi nikakuta wale washikaji wananiambia kwamba dadangu hayuko pale na vingine nadhani unavijua. Umeona? Basi unaambiwa akawa amepokea pia information kutokea kwa nani? Kwa huyu mwanamke. Basi amerudi nyumbani, Rose anamwambia vipi? Inaendelea vipi hiyo kesi? Akasema kwamba ni kila kitu ambacho najaribu kukitafuta naona kabisa kwamba Stan hahusiki na hichi kitu. Umeona? Stan alikuwa na uwezo wa kumuua mwanamke huko huko alipotokea. Kwa nini aje kumuulia kwake? Hii alikuwa anajua kabisa ni kesi. Sasa bado kuna kitu ambacho hakiniingia akilini. Akawa amemtafuta Dere, mlinzi wa pale nyumbani, akamwambia kwamba Dere, nieleze unachokijua kuhusiana na ile siku ambayo Stan alikuja kukamatwa. Akasema mimi sielewi, yani usiku huo sikumbuki chochote. Akasema jaribu kukumbuka chochote, chochote kinaweza kikanisaidia. Basi Dere anasema kwamba ile siku nilimfungulia bosi gari, geti, aliingiza gari na alikuja na mwanamke na nikamsifia sana kwamba bosi usiku hawezi kurudigi peke yake, umeona, lazima aje na bebe. Basi nikamsifia sana na akaingia na yule mwanamke ndani. Lakini kama masaa mawili yaliyopita akawa amekuja rafiki yake ambaye ni Stan, alikuwa anamuulizia pia bosi wangu. Nikamwambia kwamba bosi amepandisha mwanamke, amepandisha na mwanamke juu. Jamaa akasema kwamba yupo na mwanamke, basi sawa, nisimsumbue, umeona, kwa sababu nilikuja kumletea chakula, basi hichi chakula ni bahati yako siku ya leo. Akawa amempatia chakula huyu mlinzi. Na Dela anasema kwamba alivyokula hicho chakula alijikuta amelala kama popo. Anakuja kuamka asubuhi sana. Lakini bahati nzuri ni kwamba bosi alikuwa na mwanamke ndani, kwa alikuwa amechelewa kuamka. Anakuja kushangaa geti linafunguliwa na huyu Stan. Akamuuliza, kwa nini hujafungua geti, napiga hodi muda wote? Akasema kwamba aisee boss, nililala, nisamee sana. Akasema vipi bosi wako yupo? Akasema nahisi yupo ndani kwa sababu hajaamka kabisa. Basi Stan alikuja na suti yake hapo kwa ajili ya kuweza kufanyaje, kuendelea na harusi ile siku hii siku ambayo inaendelea. Basi unaambiwa, akasema hicho ndio kitu ambacho nakikumbuka na anachokijua. Basi unaambiwa Courage akawa amepata pia point nyingine kwamba okay, kwa Stan alikuja ule usiku. Akasema sawa, nashukuru. Akawa ameenda pia kwenye nyumba ya mlinzi wa Stan, akamuuliza bosi wako alitoka muda gani ile siku? Akaanza kusema bosi alitoka kama mida ya nadhani saa tano tano hivi usiku, saa 6 hivi, na alivyorejea alinipatia chakula. Alikuwa amebeba chakula, alinipatia chakula. Lakini nilivyokula hicho chakula aisee, nililala kama popo. Sikuelewa chochote ambacho kinaendelea huko mbele.
Hii ikazidi kumpa courage kitu ambacho kinaendelea, akasema sawa basi poa. Kwa hiyo suspect akawa ni I mean Williams, kwa sababu alikuwa amefanya hivi vitu ambavyo vilikuwa vina unganisha doubts kwamba ni yeye anaweza akawa amefanya hichi kitu. Akawa ameenda pia kwenye CCTV ya karibu ya nyumba ya Stan pale, na akamwambia aweze kuona nini? Aweze kuona kamera, kwa sababu Stan kwake palikuwa hamna kamera. Basi akaonyeshwa kuna gari ambayo ilikuwa imeapproach nyumba ya Stan ambayo ilikuwa ni taxi, ambayo inamuonyesha ndani Williams alikuwa ametoka kwenye hiyo taxi. So akachukua plate number ya ile gari ambayo ni taxi, akaenda kukutana na dereva taxi. Basi taxi dereva akamwambia kwamba alikuja kumbeba huyo mtu majira ya saa 5, saa 6 akamleta hapa na baadaye akaja akamrejesha nyumbani kwake. Basi ikazidi kuunganisha doubts kwamba ni Williams ndo amefanya hichi kitu. Basi akawa ameenda leo nyumba, mahakamani, I mean polisi, na akakutana nani? Na Stan. Akaambia kwamba bahati nzuri ni kwamba inawezekana leo unaweza ukatoka. Akasema naweza nikatoka kivipi yani? Akasema ndio, kwa sababu mhusika wa kitu ambacho alikifanya kwa yule mwanamke amepatikana, kwa hiyo unaweza ukaachiwa. Akasema kweli? Unataka kuniambia kuna mtu ambaye alikuwa yupo nyuma hili tukio? Akasema yeah, sitaongea mambo mengi kwa sababu haya mambo yanatakiwa polisi ndio wakueleze wenyewe, lakini unaweza ukatoka siku ya leo. Basi jamaa akawa ana shauku sana. Bahati mbaya wa manzuri, Courage akawa ameenda kwa Williams, umeona? Na Williams akawa amefurahi sana kumuona Courage. Karibu sana, karibu sana. Akasema vipi? Vipi kesi ya Stan inaendeleaje? Akasema kwamba inaendelea vizuri na inawezekana kabisa leo anaweza akawa amepatiwa hukumu yake. Akasema wow, okay, sawa. Niambie vitu vingine vinaendaje? Akaambia kwamba polisi wamejitahidi sana na wameweza kupata mhusika kwa sababu story iko hivi, nataka nikwambie. Kuna watu wawili walikuwa na have fun, vijana wawili walivyoenda club wakakutana na mwanamke mmoja. Basi huyu mwanamke akawa amempenda mmoja wao. Basi wakawa wameondoka na huyu mwanamke, na huyu mmoja akawa ameenda na huyu mwanamke kwake. Baada ya kwenda na huyu mwanamke kwake, yule mwingine akawa ameondoka kivyake. Umeona? Basi huyu jamaa alivyokuwa na yule mwanamke aka have fun, wakawa wameburudika, lakini majira ya saa 5 saa 6 huyu mwenzie akawa amekuja kwenye nyumba ya mwenzie yule, na akamkuta mlinzi, akampatia chakula ambacho kilikuwa na dawa ambayo ilimfanya yule mlinzi alale sana. Hapo hapo Williams akasema sikiliza, mbona hii story kama vile unataka uende wapi kwenye story? Mbona kama vile sikuelewi, unazunguka sana. Akasema sikiliza story iishe basi. Umeona? Yule mlinzi alipopewa kile chakula akalala, na huyu jamaa akawa ameingia kwenye ile nyumba ya mwenzie akamchoma kisu yule mwanamke aliyekuwepo pale. Na hisi kwa sababu alikuwa anampenda mwanaume mwenzie, labda alikuwa anataka kufanya naye yeye hayo mambo ambayo alikuwa anafanya na yule mwanamke. Basi unaambiwa hapo hapo Williams akanyanyuka, mjinga nini? Mimi sikuwa nataka nifanye kitu chochote na Stan. Nilikuwa nafanya vile kwa sababu nilikuwa nakutaka wewe. Unaelewa? Basi unaambiwa akaanza kufunguka ukweli wote ambao anaujua. Akasema ndio, kwa sababu Stan alikuwa akustahili wewe. Umeona? Mwanaume gani ambaye alikuwa muda wote analala na wanawake tofauti? Haangalii, haoni thamani ya mwanamke aliyekuwa naye. Nilifanya vile kwa sababu nilikuwa nakutaka wewe. Umeelewa? Hapo hapo unaambiwa akawa ameingia Stan na polisi. He? Williams akasema kwa hiyo umenichoma, si ndio? Stan akasema kwa hiyo ni wewe, kumbe muda wote ni wewe ambaye nilikuwa nahisi ndio rafiki yangu wa pembeni, ni wewe unanifanyia hicho kitu mimi? Jamaa unaambiwa ndio. Kwa hiyo Courage umenichoma, si ndio? Umenichoma. Akasema hapana, ile siku tu nilipopata zile information zote nilirudi kwa polisi na nikawaambia kwamba polisi, wewe ndio suspect namba 1. Na polisi hakuniamini, lakini nilimpatia evidence zote na nikawaambia tuchunguze. Na kweli baadaye tulikuja kugundua kwamba simu ambayo ilitumika kumpigia dereva taxi na kufanya mawasiliano ilikuwa ni ya kwako, kwa sababu polisi aliniambia kwamba ina majina ya kwako wewe Williams, umeona, na haikutumika karibia miezi mingi, lakini ile siku ndio iliwashwa. Kwa hiyo ni simu ilitumika kwa ajili ya special, kitu special ambacho kilikuwa kinatokea. Basi akamweleza yote na jamaa yetu kweli, unaambiwa Williams akazidi kupata hasira. Akamwambia kwamba Stan akamwambia kwamba huyu yote ambayo tuko nafanya, mimi nitegemea ni rafiki yangu mzuri, umekuja kunifanyia hichi kitu kwa nini? Kwa nini? Jamaa akasema ndio, unauliza kwa nini? Kwa sababu ni mpumbavu, kwa sababu una mwanamke mzuri kama yule pale. Hebu angalie. Mwanaume yote anamtamani Courage. Nilikuwa natamani mwanamke kama Courage lakini sikupata. Nashangaa rafiki yangu umepata mwanamke mzuri kama yule pale lakini ulikuwa bado unalala nje. Kitu kibaya zaidi, siku moja kabla ya ndoa yako umeenda kutafuta mwanamke mwingine malaya, umeenda kulala naye nyumbani. Utambui thamani ya mwanamke wako. Hivyo ni mtu wa aina gani wewe? Ndio nilifanya vile. Niliingia nyumbani kwako na nilimchoma yule mwanamke kisu. Unaambiwa akaanza kueleza kwamba aliingia ule usiku baada ya kumpatia mlinzi kile chakula kalala, akaingia chumbani, akapuliza dawa ambayo iliwafanya walale fofofo, unaambiwa. So baada ya kurudi nyuma kidogo, baada ya dakika kama 10 zile dawa kufanya kazi, akaingia chumbani na akamchoma mwanamke visu vya kutosha na baadaye akaondoka. Unaambiwa Stan alimwasha ngumi.
Akataka kugombana naye. Williams akazidi kutoa shit kwamba ndio nilifanya vile, na nimefanya vile kwa kujivunia kabisa, kwa sababu nilitaka uweze kupotea, uende jela ukafie huko. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ustahili mwanamke kama Courage wewe. Nakwambia mimi naenda ndani, naweza nikakaa huko miaka mingi sana, lakini naamini kwamba nimekupatia funzo. Umeelewa? Basi jamaa yetu tunaambiwa akabeba polisi, akawa anachekelea yeye mwenyewe. Akawa amepelekwa polisi. Huku Courage amemaliza kazi yake, amerudi nyumbani kwa Rose pale. Rose akamwambia vipi? Akasema ndio, kazi imeisha. Akasema wow, hongera sana, umemuokoa Stan. Akasema ndio, nimemuokoa, lakini sio kwamba eti mimi na yeye tutarejeana tena. Haiwezekani tena kuwa na Stan. Muone. Stan amekuja nyumbani kwake hapa, akuamini kwamba alitakiwa kwenda jela kuozea gerezani. Basi unaambiwa akawa amepandisha chumbani. Leo anakuja kukutana na Courage barabarani huku, basi akamuita Courage, Courage. Akaanza kumwambia kwamba Courage, naomba unisamehe. Nilifanya vile kwa sababu nilikuwa nataka nipate starehe ya mara ya mwisho, lakini nilikuwa nafanya ujinga, ni ujinga wangu, nimekubali. Naomba uweze kunisamehe ndio tuweze kurejeana tena. Mimi nakupenda na unafahamu mambo yote ambayo tulikuwa tunapanga mimi na wewe. Naomba tuweze kuendeleza. Basi Courage akamwambia kwamba nimekusaidia vile, sio kwamba nilikuwa nataka kurejeana na wewe, hapana. Nilikusaidia kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kukusaidia na niliona ustahili kwa sababu ulikuwa hujafanya kile kitu wewe, lakini nilishakwambiaga kwamba kitendo cha kunicheat hakitoweza kusahaulika kabisa na kusameheka. Kwa hiyo naomba unisamehe Stan, hatuwezi kurejeana tena, na nashukuru nimeweza kusaidia, umekuwa free. Kwa hiyo endelea kuenjoy maisha yako. Jamaa akawa amembembeleza sana Courage, lakini Courage hakuweza kukubali, akawa ameondoka na msimamo wake kwamba hawezi kurejeana. Basi unaambia Stan akaingia kwenye gari akaanza kulia sana, majuto yakawa ni mengi. So I think utakuwa umejifunza kupitia movie yetu leo. Niambie kwenye comment section umejifunza nini na unahisi Courage alichokifanya ni sahihi na ungekuwa wewe pia ungefanya hivyo. Niambie kwenye comment section. Mimi naitwa Lil CK. Thank you for your time. Thank you for watching. Bye bye.